Hivyo ndivyo umezisikia kauli za wakazi hao. Tuangazie siasa tena, ambapo wandani wa chama cha UDA kaunti ya Mombasa wamepongeza juhudi za Rais William Ruto kuzuru ukanda wa Pwani na kuzindua miradi ya maendeleo mbalimbali. Wakati huo huo, wamesema kwamba hawajafurahishwa na hatua ya wandani wa chama cha ODM kuwanyima fursa ya kumuona Rais Ruto licha ya kuwa wao ndio waliopigania chama hicho wakati wa kampeni mwaka 2022. Kadhalika wamekashifu baadhi ya viongozi waliotwikwa jukumu la kutatua tatizo la maskwota katika eneo hilo, wakidai kuwa viongozi hao hawana nia njema na wananchi.
Umeweza kutenga 1.5 billion katika masala ya ardhi hapa ndani ya Pwani, lakini tumeona viongozi wameilalia swala kama hilo. Wao wanafikiria namna gani atakayekuwa kingpin ni nani, na sisi tunahitaji service kwa mwananchi. Leo hii ikiwa wao watafikiria maslahi yao na muungano wao, basi sisi muungano wa mwananchi wa chini wa delegates tuliokufanyia kazi tuko tayari kuja kukuelezea shida za maardhi ziko upande gani, ili ile fedha ulioitenga mkazi wa Pwani apate kufaidika, maswala ya uskota uishe, kwa sababu ni donda sugu ndani ya Pwani.
Delegate wetu wanalalamika hawajaitwa kwenye chama wakafanya kazi na chama, hawajaitwa wakatambulika kama wao ni delegate. Walitumia pesa yao kwa chama na chama akiwatambui. Na mpaka sasa hii issue ya UDA tunaona Mombasa kama ya kanyagwa, kama ya fifia, UDA ipotezwe. Mimi kama kiongozi wa UDA Mombasa County tukishirikiana na Samiri hatutakubali hilo swala.
Imekuwa multi-party politics, imekuwa ni siasa ya ukabila. Kila kabila ina chama chake. Ukija kwa upande wa Kikuyu wasema sisi ni Jubilee, ukija kwa upande wa Luo wasema sisi ni ODM, ukija upande wa sio watu wa kabila nyingine Wiper wa Kamba. Hii hatutaki. Hii siasa wanayofanya ni ya usawa, kuleta broad base cabinet hii ya sasa, ili kila Mkenya ajisikie yeye ni Mkenya.